Ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia hospitali hiyo wakilalamikia tukio la mwanamke mmoja aliyejifungua pacha kubadilishiwa mwanawe kwa njia isiyojulikana na kupewa mtoto aliyefariki. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliitaka hospitali hiyo kumrejeshea mama huyo mwanawe, huku wakishinikiza wahusika wakuu wa wizi huo wa mtoto kutiwa mbaroni mara moja.
Kizaazaa kilizuka hospitali ya Kayole Level 2. Wakazi hawa wenye hamaki wakitaka maelezo kutoka kwa umiliki wa hospitali hii. Kisa na maana yasemekana mwanamke mmoja aliyejifungua watoto pacha alibadilishiwa mwanawe na kupewa mtoto aliyefariki. Kulingana na mwanamke huyo, kabla ya kujifungua alifanya ukaguzi ulionyesha kuwa alikuwa na pacha wa kike na kiume, kauli yake ikionekana kuwa kinzani na ile ya daktari ambaye alisema kuwa watoto wote wawili walikuwa ni wa jinsia ya kiume.
Nilikuwa na ball nikakuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hii hosi nilikuwa nimebeba matwins. Venye nilikuwa nimebeba matwins, time ya kwenda CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Huyu daktari akaniambia wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia mama, nikapata ako mteja, nikapigia anti yangu mwenye ako pipeline akakuja. Venye alikuja ndio sasa walianza kusema eti mtoto eti hakuna mtoto.
Kamanda wa kaunti ndogo ya Njiru Lucas Ongaya akithibitisha kisa hicho ameomba wakazi kwa watulivu, huku maafisa upelelezi wa makosa ya jinai DCI tawi la Kayole wakishughulikia swala hilo.
Uchunguzi tumeanza kwa maana kesi imeripotiwa na tuko na imani itachunguzwa vyema na tutapata matokeo kulingana na uchunguzi.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Collins Ogenga naye akiahidi kuanzisha mradi wa kamera za CCTV kuimarisha usalama wa wagonjwa hospitalini humo.
Uzuri baba watoto ana OB, so hiyo OB tutafuatilia, ifanye DNA. Hii ndio kitu ya muhimu, tufanye DNA tujue kama watoto wamekufa ni wake au si wake. Yeah, so mimi nitamsaidia juu ni kura yangu, nita make sure nimemsaidia ukweli julikane.
Wasimamizi wa hospitali hiyo walikataa kuzungumzia swala hilo, wakazi wakimsihi Gavana Sakaja kuweka kamera za CCTV kwa hospitali zote za kaunti ambazo mara kwa mara zimekumbwa na visa kama hivi. Mwili wa mtoto huyo ulipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy kutoa muda zaidi kwa uchunguzi kufanyika. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Na tukisonga mbele mtazamaji, nao wavuvi kutoka ziwa la Naivasha wametoa wito.